Na tunaelekea kule kaunti ya Baringo ambapo visa vya watu kuumwa na nyoka katika kaunti ya Baringo sio jambo geni sana. Ila mtazamaji, kuna wengi wanaoathirika sana hawapati fidia kutokana na madhara wanayopata. Wakazi pamoja na viongozi wa eneo hilo wanatoa wito kwa bunge la kitaifa kuangazia tena sheria ambayo inaangazia fidia ya waathiriwa wa uvamizi wa wanyamapori ili kujumuisha wanaoumwa na nyoka.
Hapa ni katika hospitali ya kaunti ya Baringo. Wilson Chepyegon ni mmoja wa waathiriwa wa kuumwa na nyoka.
Nakaa kidogo kidogo, nasikia mkono sasa, nasikia mkono yangu sasa saa hiyo ni nini uliouma sasa, natafuta tena ile tu jingine ile aokoa, anamulika asikupata. Kutoka siku hiyo hakuna hata singizi kufanya nini, hakuna. Unaenda tu kaakaa kwa hapo nje mpaka kesho asubuhi.
Chepyegon anayeishi katika wadi ya Barwessa Baringo Kusini aliamua kwenda hospitalini kutibiwa.
Kufika hapa anafura mpaka hiyo maji yanaenda chini. Niangalia hata manyama na kata kata katika.
He is doing week 3 of admission, came in with complaints of inability to use the right upper limb following an animal bite that later on we figured out was a snake bite. He was bitten in his house at around 8 p.m. and he reported to our facilities after being seen at peripheral facilities a week later.
We are going to work as a county government to ensure that those areas that have challenges of snake bites, the dispensaries, the health centers, the hospitals are fully furnished with antivenoms.
Mkono wake Chepyegon ulikuwa umeathirika sana na madaktari wakalazimika kuukata. Hata hivyo, sasa kuna wito kwa bunge la taifa kuangazia tena sheria ya kutoa fidia kwa walioathirika na kuvamiwa na wanyamapori.
Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka. So ikakuwa ni ngumu ku ascertain the true snake bite from the fake one. So imerudishwa bunge, tunajaribu kutengeneza sheria ingine ya kuweza kucapture compensation ya snake bites.
Wakazi wa Baringo wanatumai kuwa sheria hiyo itaangaziwa kwa haraka ili kuwafaidi wanaoathirika. Nuru Abdulaziz, NTV.